Design kama inakuja inakataa hivi.
Inakuja inakataa hivi.
Yo, naitwa Nicky Nyash, ni mwimbaji pia ni mtunzi wa nyimbo ya Tango ambayo nyimbo yangu imechukuliwa na brother Ommy. Tuungane wote kwa pamoja kuangalia HB TV. Design kama inakuja inakataa hivi. Yeah, usikose.
Mtazamaji wa HBTV live kutokea hapa HB Quarters, nimekusogezea mrembo ambaye ni mmiliki wa wimbo ambao inasemekana Ommy Dimpoz pamoja na Nandy wameiba. By the way, sio inasemekana, yani mimi nime take time kusikiliza ule wimbo nikagundua kuna vitu vingi sana. Of course niko naye hapa mwenye tango lake, inabidi tupige naye story tumsikie mambo ni aje.
Poa.
Eh bwana, kwa wale ambao hawakufahamu, by the way, hebu tufahamishe unaitwa nani?
Naitwa Nicky Nyash. Yeah.
Nicky Nyash, Nicky Nyash, Niki mbishi, Niki wa pili, ama unamaanisha nini?
Hapana, Nicky Nyash. Nicky Nyash ni as nilivyo ni mtu wa imani, ndio maana nikaamua kujiita Nicky Nyash.
Nyashi ni imani ama Niki Nyashi lote ndio imani?
Ila Nicky Nyash ninayomaanisha mimi ni imani, japo kuna watu wengine hiyo nyashi wanaifikiria zaidi, lakini nyashi yangu mimi ni imani, kwa sababu ni mtu ambaye naishi sana katika imani.
Okay.
Yeah.
Bwana, Niki Nyashi, Nyashi wanaifikiria kivingine. Nani ambaye alisha kuifikiria kivingine wakasirika? Na ilikuwa ni maana gani yale aliongea?
Sikukasirika, ila tu nilishangaa kwamba nilikuta nyashi wanachukulia nyashi ni mtu fulani hivi mwenye makalio makubwa ya.
Kwa hiyo nyashi nyashi.
Yeah. Uzuri kwamba hata wakichukulia nyashi hiyo ipo.
Ipo.
So,
Bwana, mwenye tango anakuambia ipo. By the way, nimekutana na posti nyingi, imeanza kupostiwa na Karima Story, moja kati ya urembo zangu wa karibu sana, lakini pia wana HB Media pia wakaileta sana, nikawa naiangalia. Nakumbuka kuna dada moja anaitwa Miss Birian alisogeza karibu na mimi akaniambia, hey, hii si copy na paste. Alafu kwa bahati nzuri nikapata simu kutoka kwa meneja wako akaniambia, Omari, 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 tango la Niki limebebwa. Hii ikoje by the way?
mi naona labda ni idea zimefanana. Sasa ukiona kwa mtu kama mimi ni upcoming artist, alafu idea yangu inakuja inafanana na mtu star, ina maana kuna kitu kizuri hapo na watu wameona. Hata mimi mwenyewe nimeletewa vile vile clip, nikafananisha kweli, nikasikiliza, nikaona ya kweli ni idea zimefanana. Yeah.
Nimejaribu kuiangalia, wakati naiangalia mimi nimegundua kuna vitu vingi ambavyo havijafanana, ni vyenyewe. Kwa upande wangu nilichojaribu kiangalia, nimeona tango rimo mle ndani ilikuwa inaimbwa na The African Princess, by the way ndio mtu ambaye ameimba, akawa anasema tango sijui nini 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 tango, lakini nikaja kuangalia pia Country Boy kuna sehemu alichana, nikagundua ya kuna vitu vinaendana, kuna sehemu liimba vinaendana. Nipe kwanza kabla tujaingia deep kwa namna ambavyo Ommy Dimpoz maybe huenda amechukua idea ama huenda akawa ameiba kabisa wimbo na vitu vingine. Idea ya wimbo wako nani aliyeitoa?
Ni mimi mwenyewe, ni ya kwangu, ni idea ya kwangu mwenyewe. Niliingia tu studio na uzuri kwamba nilikuwa na vibe, ni idea ya kwangu mwenyewe, na nadhani watu wanaona kabisa kwamba labda imeibiwa kulingana na vitu ambavyo vimefanana.
Yeah, okay.
Mimi nimemwomba Country Boy tango na kanipa tango, njoo nikupe tango. So Nandy pia kaomba tango, naye Ommy Dimpoz akaambia njoo nikupe tango.
Aja.
So kitu kilichopo labda kilichofanana pale ile mimi naomba tango, Nandy anaomba tango, wote hatutaki vibamia. Kwa hiyo
Na ukiangalia wote ni wadada.
yeah, wote wadada. Yani kitu kilichofanania ni tango na jinsi ambavyo tumefanya, kwa sababu mimi nimefanya na mwanaume na Ommy Dimpoz pia akaona afanye na mwanamke. Kwa hiyo kilichotokea kwamba ni wote tumejikuta tunataka matango. Sasa kwa mtu kama mimi kufanana, isitoshe kazi yangu mimi imetoka muda mrefu, toka Agosti 13 mwaka jana, ya kwao imetoka sasa hivi. Kwa hiyo kuona idea yangu mimi imefanana na ya kwao, yeah.
Okay, maybe tufahamu una ukaribu wowote ule labda na Nandy ama na Ommy Dimpoz ambao unaweza ukapelekea labda huenda liangalia ulichokifanya mwisho wa siku kile kitu kikamzalia kitu kingine?
Hapana, sina ukaribu na Nandy wala Ommy Dimpoz, isipokuwa kwamba ni watu ambao Nimewafollow Instagram, ina maana kwamba naona vitu vyao and I'm sure wanaona pia vitu vyangu. Yes. Labda kwa kusema kukopi, labda kwa kupitia Country Boy, kwa sababu Country Boy tayari ni msanii mkubwa na ameiposti kwenye peji yake, aliposti mpaka Insta story, so labda iwe imepita hivyo. Yeah.
Na labda huenda umesema ni idea ambazo zimekuja tukajikuta unataka tango la Country Boy. Country Boy, unamsikia anachokiongea ni Kinashe. I guess pia nikija kwako unaweza tuambia undani juu ya hili. Wakati mnaingia studio before mpaka unakuja unaipata hii idea ya tango, ilikuja vipi?
Ni mimi ndo nilienda studio, nilikuwa na beat tayari katika kuandika tu ile vibe, maana producer aliniambia okay, beat yako nzuri, nimeipenda, tunaweza tukafanya kitu. So akanipa time ya kuandika, idea ikaja pale, nikaandika na nikamtumia Country Boy, kwa sababu kazi nimeiandika mimi na nilianza kufanya mimi, kisha nikamtumia Country. Country naye akasikiliza, akaniambia yes, tunaweza kufanya kitu. Ndo tukajikuta tumemaliza. Kwa hiyo idea imetoka kwangu, idea ni ya kwangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni idea ambayo uliipata kuanzia ukiwa studio, ama studio mlitengene, ulienda na beat then akwambia mnaweza mkafanya kitu. Idea ilianzia pale?
Na idea ilianzia studio.
Ah, okay. Okay, sawa. Ningetamani nifahamu mazingira ili nifahamu pia Ommy Dimpoz mazingira ya kutaka tango, ya kumpa Nandy tango. We mpaka inafikia hatua hiyo idea inakuja, ulikuwa kwenye moment gani?
I say uzuri kwamba nilianza kuandika verse kabla ya chorus.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokuwa nimeiandika verse yangu, kadri nilivyokuwa nazidi kuisikiliza nikaona nahitaji chorus fulani ya kike ambayo itakuwa imeamsha. And kwa upande wangu kuna collab fulani huwa nazipenda baadhi ya watu fulani fulani. Na toka wakati naandika nilikuwa namuona kabisa Country Boy kwamba hichi kitu naandika hapa namhitaji Country Boy.
Ah,
Kwa hiyo mpaka nakuja kumaliza kuandika verse ndo nikapata pale pale nikajikuta okay, kwa nini nisijaribu kuzungumzia tunda fulani hivi, na ikaja tango. So nikaamua kuomba tango na Country akanipa.
okay. Hongera sana Country, hongera sana kwa kumpa Niki. Na hebu niambie, ni ukaribu wako wewe pamoja na Country Boy ni wa kipindi hicho mpaka unakuja unampa hii idea na kuja na fit? By the way, Country Boy, big shout out to you, ameua.
Ukaribu wetu nadhani ulikuwepo before, japo kuna muda kidogo ulipungua kwa sababu mimi nilitoka, sikuwepo Tanzania. Ila nilivyorudi baada ya kufanya kazi ndo nikamcheki tena. Hata yeye pia kidogo kwake ilikuwa ni surprise kwamba kumbe umerudi. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye ni mshikaji ambaye namjua muda mrefu.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Ni wakati napigiwa simu, by the way ilikuwa ni text, nakumbuka meneja yake alivyo ni text, akaniambia HB Media, hebu angalia hii hapa, akanitumia video, nikaisikiliza. Country Boy nilikuwa sijaelewa, nikawa nasikiliza nisema mbona kama ngoma ya mbele hivi, aniambia Wanyamwezi wamepita nayo, so nikawa nalazimisha kuisikiliza ili nielewe. Manager alini text kwa kukasirika kidogo, anasema dogo anaibiwa kazi na wakubwa wana trend huko ma YouTube wanapiga hela ndefu, halafu sisi wanatupuuzia. Mpaka inafikia ile hatua ya meneja wako kuweza kunitafuta na kufanya vitu vingine vyovyote. Kwa upande wako lilikuwa na impact yoyote? Ulikuwa umeshaliwaza before?
Hapana. Kwa mara ya kwanza kiukweli nilivyoisikia kazi, hata mwenyewe nilistuka kidogo kwa sababu kama ambavyo nimekuambia mimi ni mtu ambaye nimemfollow Nandy, nimemfollow Ommy. Kwa mara ya kwanza niliona ile clip, nikastuka tu ile tangwa, lakini unajua kuna mambo fulani kidogo hapa behind mimi kifamilia yalikuwa yamenichanganya. So sikuwa nimeconcentrate sana kusikiliza kama ni kweli kuna kitu chochote kimefanyika katika wimbo wangu. So hata mimi hivyo hivyo ni huyo meneja yangu ambaye ni brother yangu alikuwa naona yeye alipata time ya kusikiliza. Na mimi akanitumia clip, akaniambia wala kuna clip hivi, hebu iangalie hii kitu unaionaje? Nikaiangalia, ambia kweli, na hata mimi nilichukua ile clip pia nikamtumia Country Boy. Hata Country alivyosoma akasema hii kama imepita, ni kama imepita hivi unajua.
Msela fulani hivi.
Nikamwambia hii kama imepita hivi, nikamwambia yeah sure hii kitu kama imepita hivi, lakini ndo hivyo vizuri Yani hii imenifanya, imezidi kunitengeneza na kuzidi kuamini kwamba kumbe nina kitu kikubwa na kitu kizuri. Kama naweza kufanya vitu hivi alafu ikaja ikaonekana imefanana na ya mtu fulani, so kuna vitu vizuri.
Okay.
Yeah.
Na tokea meneja wako amenitafuta, nikazungumza naye, nikawasiliana naye, mpaka kwa bahati mbaya jana nitamani tuongee, lakini ulikuwa na matatizo. Nitokea amenitafuta mpaka leo, kuna jambo lolote lile ambalo mmelifanya kwa Ommy Dimpoz ama Nandy, mkazungumza naye labda kuhusiana na hilo?
Hapana. Nadhani mimi baada ya kusikiliza sasa ile clip nilimtext nadhani nikasema da bro, hii idea kama zinafanana hivi. Yeah, lakini haikujibiwa.
Okay.
Yeah.
Na labda huenda aliona ni namba ngeni, ulikuwa umeshawahi kufanya mawasiliano naye kabla ya hii idea kuja kuchukuliwa maybe?
No, so hapana, sina namba yake. Nilimtext DM.
No.
Yeah.
Okay, maybe huenda aliona ni miongoni mwa watu wa kawaida wanaomDM. Sasa hivi ukipata nafasi ya kuzungumza naye, ni jambo gani ambalo labda unaweza kumwambia kuhusiana na hili jambo?
Sidhani kama kuna chochote ambacho naweza kumwambia kiukweli. Kwa sababu hivyo tu, yani sidhani kama kuna chochote tunaweza kumwambia japokuwa kwamba kitu kinaonekana. Kitu kinaonekana. Na isitoshe mimi nilianza, yeye kafuata.
Hivi huwa haikuumizi kwa sababu mtu akisikiliza wimbo wa Ommy Dimpoz pamoja na Nandy unaonekana kama vile ni mkali kuliko wa kwako, lakini idea zote ni za kwako. Uhisi kama hii inakuwa inakushusha ama inakuumiza kiasi kwamba unatakiwa react bwana, watu wana force sana. Bwana Niki, fanya kitu hapo.
Kweli kweli watu wana react kiukweli, yani hata mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza nilikuwa nawasikiliza kama ambavyo nimekuambia, nilikuwa nina mambo mengi mengi.
Yeah.
Kuna muda kweli nikisikiliza naona kama kweli unaweza ukareact, lakini kitu ambacho mimi naamini ndani yangu, mimi nina vitu vingi vikubwa. Can you imagine, hii ni nyimbo yangu ya kwanza. Eh? Alafu from nowhere watu kama hivyo wanakuja kureact wanaifananisha na wimbo wa Ommy Dimpoz na Nandy. Kumbuka hao ni ma celebrity wakubwa tayari. Alafu mimi ndo kazi yangu ya kwanza. Kwa maana kwamba mimi kumbe nina kitu ambacho labda bado watu hawajakiamini. Labda zaidi ninachoweza kuambia watu wazidi kunifuatilia kwa sababu hai na vitu vizuri sana. Yaani nina vitu vizuri, watakopi sana.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe unahisi Nandy anatakiwa akitofautishe, yani jambo ambalo unahisi unalo kubwa kuliko lile ambalo yeye ameimba? Umesikiliza wimbo vizuri wa Ommy Dimpoz?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.